Ni kwenye kitabu cha wageni, nitoe utambulisho mdogo. Tuna mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Yombo, lakini pia kwa mheshimiwa diwani wa kata ya Yombo, lakini pia tuna mwenyekiti wetu wa kijiji ambapo yupo hapa. Mimi naongea ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Miembe Saba, kwa jina langu naitwa Ali Zivi Hassan. Mheshimiwa, ujitambulishe kwa wageni wetu, alafu mwenyeji wetu basi atatambulisha wageni wetu kabla tujaenda pale kwenye hadhira ya wananchi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, mimi majina yangu naitwa Mohamed Abdalla Msinga. Mimi ni diwani wa kata hii ya Yombo. Kata ya Yombo ina vijiji vinne, lakini pia na vitongoji 31. Lakini Mwenyezi Mungu amenipa bahati, mimi pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Kwa hiyo karibuni sana Bagamoyo, lakini karibuni sana kwenye kata yetu ya Yombo pamoja na kijiji chetu cha Matimbwa. Ninayo furaha kubwa kujumuika nanyi. Hata mkuu wetu wa shule aliponipa taarifa juu ya jambo hili, basi nilisema nitasitisha mengine yote ili kuja kuungana nanyi katika jambo muhimu iliyo mbele yetu. Karibuni sana. Asante sana.
Kwa majina mimi naitwa Manamba Mabu Wajanga. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Matimbwa. Kwa hiyo mimi ni baba yenu. Nyinyi wote mko kwenye eneo langu. Ila tu pia napenda kushukuru kwamba nyinyi pia ni walezi wangu, kwa sababu mmenifanyia jambo kubwa sana katika kijiji changu na bado mnaendelea kufanya. Kwa hiyo niwashukuruni sana, karibuni sana.
Naomba nitoe utambulisho wa wageni ambao tumekuja nao ambao ndio wamiliki wa shule yetu ya Beroya Mission kupitia kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Lakini kanisa letu pia tuna idara mbalimbali. Kwa hiyo ni idara mojawapo inaitwa ni maandiko na wanafunzi, au wanafunzi na maandiko, ambayo ina viongozi wake ndio wanaomiliki shule hii ya Beroya Mission. Kwa hiyo tumekuja kama tulivyotaarifiana, kwa niombe nitoe utambulisho. Nikianza na mzee ambaye amekaa hapa, huyu ni mtunza hazina mkuu wa idara hii ya wanafunzi na maandiko, anaitwa Mchungaji Lusubilo Makosia. Na yule pale, yule ni makamu mkurugenzi wa idara hii ya maandiko na wanafunzi, anaitwa Mchungaji Edison Kisimbo. Na huyu sasa aliyebaki hapa ndiye anaitwa Profesa Joseph Kimeme, ndio mkurugenzi mkuu wa idara hii ya maandiko na wanafunzi. Pamoja na naye saini, huyu ni mjumbe wa bodi ya idara hii ya maandiko na wanafunzi, ambaye yeye anatawala eneo la huku sasa kama jimbo hili Bagamoyo kwenye eneo lake.
Wa NY TV, tayari tuko hapa shule ya msingi Miembe Saba, na huu ni hapa tuko katika ofisi ya mwalimu mkuu na pia mwalimu mkuu wa shule ya Beroya Mission Secondary School, na yeye alikuwa anatoa utambulisho wa viongozi kutoka idara ya wanafunzi na maandiko, ambapo leo kuna jambo muhimu sana na kubwa wamekuja kulifanya hapa katika shule hii ya Miembe Saba Primary School huku Bagamoyo. Kwa hiyo endelea kufuatilia hapa hapa NY TV uweze kuona ni kitu gani hicho wamekuja kukifanya katika shule hii ya msingi hapa Bagamoyo. Kama ambavyo nimekuambia, tumekuja Bagamoyo hapa kwa ajili ya kushuhudia pamoja na wewe tukio zuri ambalo linaenda kufanyika mahali hapa. Kama ambavyo nafahamu, kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God TAG liko kwenye maadhimisho ya miaka 85, na baadhi ya idara zimekuwa zikifanya mambo ya kijamii pamoja na idara hii sasa nzuri ya wanafunzi na maandiko yenyewe ambayo shule ambayo ndio imekuja kufanya kutoa msaada huu wa kijamii katika hii shule ya Miembe Saba, shule ya msingi hapa Bagamoyo.
Jamaa, habari za asubuhi. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa kwa ajili ya hafla fupi ambayo tumeandaliwa na ndugu zetu Beroya.
Na kwa nini wamekuja kufanya huku? Ni kwa sababu shule ya
Cha kwanza tuanze na utambulisho.
Beroya Mission Secondary School iko chini ya idara hii.
Aliyesimama hapa anaitwa Mwalimu Ali Zivi Hassani, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Miembe Saba.
Kwa hiyo na kwa sababu iko Bagamoyo na shule hii ya msingi iko karibu na shule hii ya Beroya Mission Secondary School, wakaona ni vizuri waje kutoa msaada huu ambao wanaamini utawasaidia wanafunzi katika shule hii ya msingi ya Miembe Saba.
Licha ya mimi pia nimeambatana na viongozi wetu wa kata na kijiji. Tuna mheshimiwa diwani wetu, naomba asimame ajitambulishe. Oye.
Kwa hiyo endelea kufuatilia tukio zima kutoka hapa NY TV.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Asalamu naielewa. Salamu alaikum sielewi, labda mmoja anifundishe hapa, lakini najua ni jambo zuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Nitafurahi mtu mmoja akinifundisha ili siku nyingine nikisalimia niwe naelewa kila kitu. Tuko pamoja wapendwa, asante sana. Sisi ni kanisa la Tanzania Assemblies of God ambalo makao makuu sasa hivi yako Dodoma, lakini katika hili kanisa kuna idara 12 za kitaifa. Mojawapo inaitwa idara ya wanafunzi na maandiko, ambayo ndiyo inamiliki hii shule tunayoijua kama Beroya Mission Secondary School iliyopo jirani kabisa na hapa tulipo. Ni shule jirani na shule hii ya Miembe Saba. Na tunafahamu kwamba katika nchi yetu serikali inafanya mambo mengi, lakini pia tunafahamu serikali haiwezi kufanya kila kitu, hata ikijitahidi kuna mengine itapungua, maana mambo ni mengi ya kufanya. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna wajibu fulani wa sisi raia, sisi taasisi za kibinafsi, taasisi za dini kuwa sehemu ya mchakato huo. Taifa lolote ambalo limegawanyika vipande vipande, halishirikiani kwenye matatizo yake, haliwezi kufika mbali. Sasa sisi kama taasisi ya dini tumekujaje? Maana ungesema tuiachie serikali au tuachie taasisi za kisiasa, maana wanasiasa nao wana mambo yao. Tungesema tuwaachie wanasiasa ndio wachangie. Sisi taasisi ya dini tunakujaje? Katika imani yetu sisi kuna neno linasema, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Tunaona ni jambo jema kusaidia shule ambayo inaweza ikawa na changamoto moja au mbili. Ni jambo jema, ni jambo la baraka kumsaidia ndugu yako, jirani yako, naye aende vizuri. Sisi jirani yetu hapa ni hii shule, sisi ni watu wa elimu, hawa ni watu wa elimu. Kwa nini labda tuwe na kitu fulani pale wenzetu hawana, tunyamaze kabisa? Haiwezekani. Tunaona tuchangie kiasi fulani tunachoweza kwa wakati huo. Katika kipindi hiki ni kipindi maalum kabisa ambacho tuna kumbukumbu ya kanisa letu lilivyoanzishwa katika nchi hii, miaka mingi, 85 sasa. Katika kukumbuka kumbukizi ile, tukasema tufanye jambo kwa ajili ya watu wanaofanya huduma zinafanana na za kwetu, watu ambao tuko karibu nao, tutakutana katika shughuli zetu. Na taasisi kama hiyo mojawapo tulioiona ni shule hii ya Miembe Saba. Kama alivyosema ndugu yangu, tumehesabu miembe hapa tukakuta kama 4 5. Tukasema labda hatujui kuhesabu vizuri, watatuonyesha baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukapendelea kwamba hawa watu, ili watoto wetu hawa wa shule hii Wafanye vizuri zaidi. Hawa watoto watahitaji mitihani, naona kufanya mara kwa mara, wajizoeshe, wafundishwe vizuri. Katika mawasiliano na mkuu wetu wa shule yetu ambaye bila shaka aliwasiliana pia na mkuu wa shule hii, ikaonekana kwamba hitaji muhimu hapa ni kupata photocopy machine. Yaani Kiswahili tunahitaji
Mashine ya kuburuzia, mashine ya kuburuzia, ya kudurufu au kudurufu.
mashine ya kuburuzia, kudurufu. Ili mitihani ile waweze kudurufu, watoto wafanyie mazoezi, wajifunze. Nani ajuaje, huenda Mama Samia mwingine yuko hapa. Baada ya miaka kadhaa tukapata rais wa mwanamke mwingine yuko hapa. Nani ajuae, huenda kuna rais mwanaume atatoka shule hii. Nani ajuae? Kwa hiyo tuwawezeshe hawa watoto wajifunze kadri ya uwezo wao, kwa kadri sisi tunavyoweza kuwasaidia. Na kwa wakati huu tumeona tujaribu kupata hiyo mashine ya kudurufu, wapate kudurufu mitihani yao na wafanye mitihani, wajizoeshe, waendelee katika masomo yao. Baadaye tutakuwa na jambo lingine kwa taasisi nyingine iliyoko hapa ili kuendeleza hii nia ya ukaribu na ujirani na taasisi zilizoko hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba mmekubali ombi letu la kuja kushirikiana na nyinyi na mmetukaribisha. Tunashukuru sana kwamba viongozi wapo. Tunatambua sasa kwamba kumbe tuko pamoja na viongozi. Hatufanyi jambo ambalo hawalitaki, hatulazimishi kufanya jambo lolote. Tunashukuru kuwaona viongozi mko hapa, walimu mko hapa, wote mnaohusika mliokuja hapa, tunasema asanteni sana kutukaribisha. Baada ya kusema hayo, nafikiri nirudishe kauli kwa mkuu wa shule, kama kuna neno lingine atuongoze. Asanteni sana.
Mtazamaji wa NYTV, kama ambavyo umesikia, idara hii ya wanafunzi na maandiko imekuja kutoa hitaji muhimu ambalo shule hii ilikuwa inahitaji, mashine kwa ajili ya kufanya photocopy, na kama ambavyo unaiona mashine yenyewe ndio hiyo, wameikabidhi shule hii kwa ajili ya kuwasaidia kufanya hizo photocopy, kuprint materials mbalimbali ambayo yatawasaidia katika masomo yao, lakini pia katika mitihani yao.
Naomba sasa mkurugenzi karibia pale na mheshimiwa diwani pamoja na mwenyekiti tuweze kupokea pale. Endelea watoto wazuri tunaimba.
Maji ni uhai, maji safi na salama, machafu ni hatari kwa afya zetu na taaluma.
Umekaa sawa?
Maji ni uhai, maji safi na salama, machafu ni hatari kwa afya zetu na taaluma. Maji ni uhai, maji safi na salama, machafu ni hatari kwa afya zetu na taaluma.
Sasa tuko tayari mniambia. Asante, basi naomba tuweke chini tuweze kuifungua. Yes.
Maji safi na salama, machafu ni hatari kwa afya zetu na taaluma.
Sasa naomba tuifungue sasa. Naomba walimu tusaidiane. Viongozi tunaweza kurudi kwenye nafasi zetu ili waifungue tuione. Naomba na hizo rimu kwa ajili ya kuanzia kutolea mitihani ili angalau wiki hii waanze kufanya mitihani darasa la 7. Naona rimu za kuanzia pamoja na wino wa kuanzia kwamba kisilale kitu, ili wiki hii tushuhudie darasa la 7 wanafanya mitihani. Sijui na nyinyi mko miongoni mwa darasa la 7? Ndio hao hapo kumbe wenyewe.
Cheza kwa nguvu sasa. La saba, punga mikono juu.
La 7 mikono kwa picha safi sana. Kwa wiki hii mnaanza kufanya mitihani. Kwa hiyo tuone mashine yenyewe. Hii nadhani tuweke hapo mezani wachukue na picha na mheshimiwa diwani, na hiyo ni vizuri.
Je, akawa amepokea kitu ambacho mwenyewe lakini kwa macho.
Simu. Walikuwa nauliza simu ya nani?
Weka pale mezani. Twende juu. Tuweke pale mezani juu. Sasa hii ni mashine, naomba tuifungue kabisa, itafungwa tena baadaye. Ni document ya kukabidhiwa mashine hii ambayo itatumika kwa ajili ya matumizi hapa shuleni, ni ya shule. Na wakati nitamwomba mkurugenzi ataweka stika kwenye mashine inayoonyesha uashiria wa kukabidhi mashine hii, lakini pia na kutambua mchango wa idara hii.
Tumeandika hivi: imetolewa na idara ya wanafunzi na maandiko ya Kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa ushirikiano na Beroya Mission Secondary School tarehe 15 mwezi wa 3 2024. Na tumenukuu lile andiko nasema, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Ndio limetuhimiza sana kukumbuka kuangalia. Na tumeweka tarehe hii makusudi kwa sababu tutawaomba mashine hii muitunze, muilinde isipotee, ili ikipita miaka 5 mingine kama bado ipo, tutasema wale watu ni waaminifu, wanajua kutunza, labda tufikirie kitu kingine cha kupeleka. Ndio maana tarehe hii iko hapa. Tunawaomba muitunze, muilinde, maintenance ndogo ndogo muzifanye, msije mkasema imeharibika tunasubiri Beroya Mission waje. Hatutakuja.
Sawa sawa.
Sisi tutakuja kuchungulia miaka 5 baadaye, tutachungulia ile ipo.
Sawa.
Kama ipo tutafikiria kitu. Tuko pamoja.
Tu pamoja.
Asante sana. Asanteni sana.
Tumeikabidhi ikiwa ni mpya kama mnavyoiona, ambayo imegharimu kiasi cha shilingi 3,090,000.
Vigeregere jamani na makofi.
Kwa hiyo mashine hii ni imara kwa sababu hata sisi Beroya Mission tumetumia mpaka leo tunatumia, tulianza nayo tangu 2020. Kwa hiyo kwa miaka 5 tunaamini itakuwa bado inatumika vizuri sana. Na kwa sababu tunaamini darasa la saba sio wengi sana, kwa hiyo hata mitihani ikifanyika mara kwa mara bado itatumika vizuri. Kwa hiyo tunaomba mwalimu mkuu basi unaweza ukawakabidhi walimu wenzako. Tumewapa wino wa kuanzia pamoja na rimu za kuanzia kwamba angalau wiki hii darasa la saba tukute wanafanya mitihani ili tupate wasomi wa kutosha kutoka kwenye kijiji hiki cha Matimbwa. Na waje Beroya.
Sawa sawa.
Kwa naomba walimu tupokee na baadhi ya wanafunzi wapo viongozi.
Njooni
Njoo viongozi tupokee.
Kaka mkuu, kaka mkuu njoo.
Hebu njoo kaka mkuu.
Kaka mkuu njoo pokea.
Dada mkuu.
Dada mkuu. Dada mkuu.
Dada mkuu, dada mkuu yuko wapi? Changamka.
Changamka njoo pokeeni.
Sasa hivyo wakae vizuri ili
Sasa kaa vizuri
Hivi. Haya, shikeni mashine sasa.
Kwa swala la kwenda kuprint tena mjini sasa hivi limeisha.
Na imeisha, imeisha.
Liishe kabisa. Liishe.
Imeisha kabisa.
Ukienda mjini hatutawaelewa.
Sawa sawa.
Asante sana.
Tutajua mmesema.
Tunashukuru sana basi tutaita.
mwalimu usiondoke, kwa sababu ni mama atuambie anajisikiaje kama mwalimu wa hapa. Tuambie kupokea printer mashine, neno lolote, karibu.
I say mpaka nakuwa sina maneno. Lakini ni jambo la kumshukuru Mungu na tunawashukuru pia hao waliotupa huu msaada. Karibuni tena kwa namna nyingine, tunaomba mtufikirie na vingine. Tutaendelea kuitunza hii mashine kwa kweli. Tunashukuru sana.
Wewe ni mwalimu wa darasa la ngapi?
Nafundisha darasa la 3 na la 6.
Sawa, asante.
Nashukuru.
Tunashukuru, tunaweza tukaketi sasa viongozi, na tunaweza tukapata, nimkaribishe mwalimu mkuu sasa, atakuwa na neno la kuzungumza.
Ya Beroya na ugeni wote mliotembelea. Kwa kweli ninayo furaha sana kwa kupokea hii mashine. Ni mwaka wangu wa pili toka nihamie Miembe Saba, na wazo langu ilikuwa kupata hii mashine ili itupunguzie gharama za mitihani ya kutoka mara kwenda kuprinti Bagamoyo wala wapi. Na tumehangaika kwa watu wengi sana kuomba hii mashine. Juzi napigiwa na mkuu sasa tunakuletea mashine ya photocopy. Kwa kweli tukapiga vile na walimu wangu kwa ajili ya kusherehekea angalau tuna kitu tumekitatuliwa kwa sisi shule ya msingi Miembe Saba. Lakini kuna jambo kidogo naomba nisome hapa, utangulizi. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na wasaa kukutana pamoja siku ya leo. Ndugu mkurugenzi wa Beroya Mission na viongozi wenzako, uongozi na jumuiya yote ya shule ya msingi Miembe Saba wanatoa shukrani za dhati kwa moyo wa upendo wa kujali kuonesha kuwa kuijali shule yetu. Ndugu mkurugenzi, tunashukuru sana kwa mashine ya photocopy mliotuletea. Kifaa kitaongeza chachu ya maendeleo ya ufaulu kwa wanafunzi wetu. Tunashukuru sana. Lakini pia bado tuna baadhi ya changamoto ambazo tunaomba tukwambie mkurugenzi. Ndugu mkurugenzi, shule yetu bado ina changamoto mbalimbali ikiwemo ya kwanza, ukosefu wa choo cha walimu. Hii inakuwa ni changamoto ya muda mrefu kwa shule yetu. Ukosefu wa choo inakuwa kero kwa walimu na baadhi ya wageni wanafika hapa shuleni. Lakini la pili, tuna upungufu wa madawati. Shule yetu ina jumla ya wanafunzi 713, lakini madawati tuliokuwa nayo ni 135, kwa hiyo tuna upungufu wa madawati 92. Lakini pia tuna changamoto ya umaliziaji wa choo cha wavulana. Kuna choo tumepewa na serikali, tumekijenga lakini bado hakijakamilika. Ili kikamilike kinagharimu kama milioni 7 ili kukamilika mpaka mwisho. Lakini pia mkurugenzi, tuna upungufu wa meza 5 za walimu na viti 5 vya walimu, kwa sababu tupo jumla ya walimu 15, tuna meza 10 na viti 10. Lakini pia tuna changamoto nyingine ya uchakavu wa baadhi ya vyumba vinne vya madarasa ambavyo vimechakaa dari, sakafu na rangi ambazo zimepauka. Ndugu mkurugenzi, tulikuwa tunaomba kama ikiwezekana na ikipendeza zaidi, tunaomba taasisi yako iwe mlezi wa shule yetu ya msingi Miembe Saba. Tunaomba sana hilo, shule yako iwe mlezi wa shule yetu ya msingi Miembe Saba. Mwisho, ndugu mkurugenzi, tunaendelea kutoa shukrani sana kwa kusaidia msaada wetu. Asante sana. Naomba nikabidhi risala hii kwa mheshimiwa mkurugenzi.
Makofi na vigelegele. Asante sana.
Baada ya hapo, naomba rudishe zoezi kwa mkuu wa shule ya Beroya.
Nashukuru mwalimu mkuu. Jamaa, tumpigie makofi mwalimu mkuu. Na kuna risiti hapo ukabidhiwe rasmi pia ambayo imenunua mashine hii, ili asije akasema labda ulichukua sehemu fulani. Risiti kabisa ya mashine ya TRA ili inathibitisha uhalali wa hii mashine tuliyokupa.
Sawa sawa. Okay.
Kwa majina naitwa Petro Musa Bresson, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Miembe Saba,
Uko darasa la ngapi?
nipo darasa la 6. Nawashukuru sana, Mungu awabariki kwa kutupa mashine hii, kwa maana itatusaidia katika kutoa fotokopi mitihani, kwa maana tulikuwa tunapata tabu, maana kuna wanafunzi wengine wana changamoto ya kuwa maisha ya vijijini mnayajua. Kwa hiyo ni hivyo, tunawashukuru sana kwa kutusaidia na Mungu awabariki sana sana sana.
Ni chumba cha upasuaji, ni hii sehemu ya kuingilia. Upande wa kulia kuna vyoo vya wanaume, upande wa kushoto kuna vyoo vya wanawake. Alafu ile sehemu kubwa pale ni kwenye chumba chenyewe cha upasuaji. Kwa tunaweza tukapita tukaingia tukaenda na mpaka chumba cha wazazi, alafu tukarudi kule tukae.
Mtambo wa
Hii ni generator ambayo
Hili ni eneo maalum ambalo limetuleta hapa na ambalo limetolewa msaada wa hizo AC.
yes.
Kile AC moja imegharimu shilingi milioni moja moja. Kile AC moja. Kwa hiyo uone ubaridi pia nao unauzwa gharama kweli. Ili kwamba angalau uweze kufanya. Daktari sasa unaweza kuambia kama alivyouliza swali profesa kwamba AC inasaidia nini kwenye chumba hiki cha upasuaji.
Yes.
Maana tuna madaktari watarajiwa hawa.
Sawa sawa. Chumba cha upasuaji hakipaswi kuingizwa, yani kuingiza vumbi. Sasa ili vumbi lisiingie, hatupaswi kufungua madirisha. Na okay.
Nitakushika.
Na ili vumbi lisiingie kwamba hatupaswi kufungua madirisha. Sasa madirisha yenyewe ni ya vioo, yani haipitishi hewa. Sasa fikiria kwamba madirisha yamefungwa, hewa haingii, alafu wewe ndio unafanya kazi hapa, joto lake ni kali. Kwa kazi kubwa ni kuleta ule ubaridi au kupunguza joto la chumba hiki cha kufanyia upasuaji.
Labda dokta, ni kwa muda gani chumba hiki kilikuwa tayari lakini bado kilikuwa hakijaanza kutumiwa kwa sababu tu hakuna AC?
Changamoto ilikuwa ni AC pamoja na vitendanishi vingine. Sasa vitendanishi vingine tumevipata wiki iliyopita, kwa hiyo ni kama ni kipindi cha wiki moja. Yaani baada ya kupata hivi vitendanishi vingine ikawa imebakia kwamba sasa ni AC ndio ilikuwa kama changamoto. Na kwa vile tumeshapata AC, kwa hiyo maana yake muda wote tunaweza tukafanya upasuaji akipatikana mgonjwa kufanyia upasuaji.
Asante sana. Labda uongee neno moja kwa mwanamke wa kituo hiki au maeneo haya ya
Mtimbwa.
Matimbwa.
Matimbwa.
Aha.
Yaani wamama huko sasa wale ambao tayari ni wajawazito. Neno moja kwao.
Okay. Neno langu moja kwao ni kwamba tayari tumeshaweka kila kitu kinachotakiwa kuwepo kwenye chumba cha upasuaji. Tuko tayari kufanya upasuaji. Kwa hiyo zile safari za kutoka Matimbwa kwenda Bagamoyo zimeisha.
Imeisha.
Kwa sasa hivi huduma zote zitapatikana hapa.
Asante sana daktari. Labda mimi nilikuwa na swali lingine pia hapo.
Ndio. Ndio.
Tumeona tayari AC imeshakamilika. Labda una jambo gani zuri ambalo ungetamani kuongea na wadau au taasisi au watu ambao wamefika leo katika hospitali yenu na kuleta kifaa hicho muhimu kama AC?
Jambo la kwanza nawashukuru sana, wametusaidia kutatua changamoto ya AC ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa iliyokwamisha zoezi la kuanza kwa huduma ya upasuaji. Kwa hiyo nawashukuru sana wadau kwa kutusaidia hizi mashine mbili za AC, na naamini huduma zitaanza muda si mrefu, lakini pia wananchi, wanajamii watafurahi kupata huduma karibu. Kama nilivyosema awali kwamba zile huduma ambazo walikuwa wanazifuata umbali wa kilomita zaidi ya 20 sasa zitafanyika hapa karibu. Yeah.
Asante sana Daktari. Nani wewe?
Naitwa Dr. Bakari Kijuu.
Asante.
Yeah.
Na mwisho ni muombe mkurugenzi, kwa sababu tumekuja kwenye chumba hiki. Hizi ni stika ambazo atazikabidhi waweze kuzibandika pale kuonyesha ushiriki wa taasisi yetu ya Beroya Mission kupitia kanisa letu la Tanzania Assemblies of God kwamba tumethamini mchango au tumethamini kazi ambayo inaendelea hapa katika kijiji cha Matimbwa, na tukiwa ni mmoja wapo wa kushiriki katika jitihada za mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wamama wanahudumiwa ipasavyo, kwa sababu tunafahamu kwamba tunaye rais mama.
Okay.
Kwa hiyo na sisi tumeona kwamba ni muhimu sana kujali hizo afya, ndio maana tumeamua kuleta hiyo AC ili angalau hizi huduma ziweze kuendelea. Lakini pia tukimshukuru Mheshimiwa Diwani ambao tumeambatana naye kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa naomba nimkaribishe mkurugenzi basi anaweza kuongea neno moja katika hadhara hii.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, sisi ni watu wa kanisa, kwa hiyo sikia salamu hiyo usipate shida, uwe na amani tu, ila tunashirikiana na watu Mbalimbali, kwa sababu sisi ni binadamu kama wao na wao kama sisi. Katika hizi stika mbili tumeandika imetolewa na idara ya wanafunzi na maandiko ya kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa ushirikiano na Beroya Mission Secondary School tarehe 15 Machi 2024.
Yeah.
Na tumeandika angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Hii ni Biblia inavyosema.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tumeona hili ni jambo jema kwa watu wa eneo hili, tuliangalie, tulifanyie kazi.
Ndio.
Lakini tumeandika tarehe hapa kwa maana kwamba tunasherehekea sasa hivi miaka 85 ya uwepo wa kanisa letu, na kama sehemu mojawapo ya kusherehekea ni pamoja na kukutana na jamii na kuangalia mahitaji yao.
Ndio.
Tumeandika hii tarehe kwamba mwaka huu tulikuja hapa na tukaweka hizi AC.
Ndio.
Baada ya miaka 5 huenda tukarudi tena.
Ah.
Tunatamani tuje tuone inafanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo rai yetu muitunze, ikiharibika msisubiri Beroya Mission wala TAG wala idara ya wanafunzi.
Ndio.
Mweke mipango mizuri ya kuifanya iendelee.
Sawa.
Hii itatukumbusha kwamba mpaka leo inaendelea, hawa ni watu wazuri.
Mm.
Bila shaka tukiendelea kufanya kazi nao tutakuwa tunapiga hatua.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tunaomba ubandike hapo, tukija siku nyingine tuione na tarehe tuliyokuja hapa.
Sawa sawa.
Asante sana.
Malizia. Wengine tunaweza tukarudia hapa kumaliza KICK humu ndani. Watu wanataka goma kutoka humu ndani kulala humu.
Habari za muda tena. Makabidhiano ya hizi mashine mbili za AC ni jambo kubwa sana kwetu, na tulimshirikisha na mganga mkuu wa wilaya, lakini bahati mbaya ameshindwa kuhudhuria kwa sababu yuko kwenye majukumu mengine ya kitaifa, lakini anafahamu uwepo wenu na alitamani sana ahudhurie, lakini ndo kama hivyo, yuko kwenye majukumu mengine. Kwa hiyo hii barua ya shukurani tumeandika pamoja na yeye mganga mkuu ili kuonesha kama kwamba ni jambo kubwa hata wilaya inafahamu, sio tu kituo cha afya Matimbwa. Na kwa ufupi, hii ni barua ya shukurani tumemwandikia mkurugenzi Beroya Mission Secondary School SLP 8427 Dar es Salaam kuhusu shukurani kwa msaada wa mashine mbili za AC. Kichwa cha habari cha husika: Ofisi ya Mkuu wa Idara ya Afya, Ustawi wa Jamii na Lishe, Halmashauri ya Wilaya Bagamoyo, kwa kushirikiana na uongozi wa Kituo cha Afya Matimbwa kilichopo kata ya Yombo, tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kwa taasisi yako kwa msaada mliotupa wa mashine mbili za AC kwa ajili ya chumba cha upasuaji Kituo cha Afya Matimbwa. Aidha, pamoja na neno la shukurani, ofisi inaambatanisha changamoto zingine zinazokabili Kituo cha Afya Matimbwa. Ofisi inashukuru sana kwa msaada na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Ya, kwanza Mungu akubariki sana na hongera kwa hiki kitu ambacho umekifanya leo hapa Matimbwa. Na moja kwa moja labda mtazamaji angependa pia kufahamu nini hasa kimewasukuma kufanya hiki ambacho umekifanya kuanzia shule ile ya msingi lakini pia na katika kituo hiki cha afya kutoa haya mahitaji kwa huduma kwa jamii ya nini Matimbwa.
Aha. Martin.
Yeah.
Kuna mambo mawili katika jamii. Kuna hekima za jamii. Tunasema mtu akikukarimu, akikufadhili, akikuonyesha upendo, na wewe muonyeshe upendo. Sisi tumekuja hapa, hawa watu walikuwa hatujui, ni wageni, wametupa eneo, tumepata eneo, hata kama tumenunua, lakini wangeweza kusema Sisi hatutaki Wakristo maeneo haya, tungeondoka, lakini wametukaribisha.
Mm.
Sasa kwa kuwa tuko hapa na ni sehemu ya jamii hii, lazima tushiriki katika mambo ya jamii hii. Wanapokuwa na changamoto tuhusike, kwa sababu ni jamii yetu.
Mm.
Maendeleo ya wanajamii ni maendeleo yetu sisi kama shule iliyoko hapa.
Mm.
Kama unavyoona watoto wetu wamekuwa wakija hapa wanatibiwa, hawakupewa masharti yoyote, waliwatreat kama Watanzania wengine, japo tulikuwa hatujachangia chochote, unaona.
Mm. Mm.
Lakini sasa tunachangia. Serikali sio kwamba haifanyi, inafanya, lakini ina hospitali ngapi serikali? Na maelfu ya mahospitali. Hawawezi wakakamilisha kila kitu kwenye kila hospitali nchi nzima hii kwa wakati mmoja.
Mm. Mm.
Labda huko tukifika huko mbele watafanikiwa, lakini kwa sasa hivi kuna mahitaji kwenye maeneo kama haya, lazima kila Mtanzania ahusike kuchangia kutatua. Na sisi hiyo ndio sehemu yetu tulioona tunaweza tukachangia hiki kitu ambacho kinahitajika.
Mm. Mm. Mm.
Maana ni swala moja kuchangia kitu na ni swala lingine kwamba hicho kitu wenyewe wanakihitaji kweli.
Mm.
Ehe. Sasa sisi tuliona hiki kitu cha kuleta viyoyozi hapa ni kitu kinahitajika kweli, maana kwa miaka zaidi ya miwili kituo kiko tayari, chumba cha upasuaji kiko tayari, lakini wanashindwa kufanya upasuaji kwa sababu hawana viyoyozi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo sasa tumesaidia, wamesema wataanza mara moja kuanza kutoa huduma za upasuaji.
Mm. Mm.
Hiyo ni sababu ya kwanza, kwamba katika jamii, hekima ya kawaida, mtu anayekusaidia na wewe lazima umsaidie.
Mm.
Wametukaribisha hapa, wametutibia watoto, tunawashukuru, lakini tuonyeshe kwa vitendo, tufanye kitu kwa ajili ya hii shule,
Mm.
hii kituo cha afya.
Zahanati. Mm. Mm.
Lakini jambo la pili ni lile nililolisema pia kwamba sisi ni Wakristo na Bwana wetu anasema hivi, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote.
Mm.
Mungu wetu sisi, Yesu wetu sisi ametuagiza. Hilo ni agizo. Anaposema angalia, ni agizo, sio kitu cha kufikiria mara mbili, ni agizo. Jambo jema machoni pa watu wote wa eneo hili ni nini la kuliangalia? Watu hawa wana kituo cha afya, wanashindwa kukitumia kwa sababu hawana kiyoyozi.
Mm.
Hili ni jambo jema kukifanya kwa ajili ya watu hawa. Tumelifanya
Mm.
na ni utii kwa Mungu wetu aliyetuokoa. Lakini pia anasema wapeni watu vitu
Mm.
kiasi cha kujaa na kusukwasukwa ndicho watu watakachowawekea na nyie vifuani mwenu. Kwa hiyo sisi tukiwatendea hawa mema, Mungu atatafuta namna ya sisi pia kutendewa mema.
Mm. Mm.
Kama atawatumia hawa sawa, asipowatumia hawa anao wengi wa kuwatumia ili tubarikiwe huko tuliko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio hizo sababu mbili
Na kwa upande wa shule napo,
kwamba
kwamba kwa upande wa shule mmetoa ile photocopy machine ya mm.
ile shule ni sababu ndio hizo hizo kwamba unawatendea mema hawa watu.
Mm. Mm.
Na sababu nyingine kwa shule ni kwamba sisi idara ya wanafunzi na maandiko ni idara ya elimu.
Mm.
Tofauti tu ni kwamba kuna katika TAG kuna idara ya elimu na idara ya wanafunzi na maandiko. Ile ya elimu inaitwa hivyo kwa sababu inashughulikia wachungaji peke yao.
Mm.
Sisi ni idara ya wanafunzi na maandiko, lakini tunashughulikia elimu kwa washirika wengine wote. Umeona?
Mm.
Sasa kwa kuwa hii ni idara ya elimu na ile shule ya Matimbo, ya Miembe Saba ni shule ina pambana na ujinga. Maana elimu ni kupambana na ujinga.
Mm.
Ile inapambana na ujinga kama sisi na iko jirani, basi ni muhimu kwamba Tuhusike nao.
Mm.
Maana majirani, mtaishije majirani alafu hamsaidiani? Jirani yako anaumwa, wewe umekaa nyumbani unasema shauri yake, haiwezekani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale nao wamekuwa na changamoto ya photocopy kwa muda mrefu, wanashindwa kudurufu mitihani na kuwapa watoto wafanye vizuri zaidi. Tukaona hili ni hitaji muhimu litakaloweza kuchangamsha pengine ufaulu kwa watoto wa ile shule ya Miembe Saba.
Asante. Na pia mmetoa nafasi kwa wanafunzi wawili kwa kila mwaka. Zoezi hili litakuwa endelevu au ni kwa muda fulani?
Hili swala ni endelevu.
Mm.
Tutaanza nao hapa sasa hivi watakaopatikana katika awamu inayokuja ya kupokea wanafunzi.
Mm. Mm.
Wakipatikana kila mwaka tutaendelea nao.
Mm.
Tutaendelea nao watoto wawili kila mwaka.
Mm.
Watasoma kwa gharama ya shule yetu ya Beroya Mission. Kwa sababu hiyo pia ni namna ya kutoa fadhila kwa watu ambao walitupokea wakati hawatujui.
Mm.
Hawa hawakutujua, walitupokea, walituamini, wakatupa maeneo, wakaanza kufanya kazi na sisi, basi tunalipa fadhila.
Asante sana. Tuko kwenye maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu la TAG. Kwenye idara yako una chochote cha kusema? Karibu tuambie.
Kwenye maadhimisho, unapoadhimisha jambo unafanya kumbukizi.
Mm.
Unamwambia yule aliyekuwezesha kwamba sijasahau ulikonifikisha, ulikonitoa, sijasahau. Na nitaishi kwa kujua umefanya nini katika maisha yangu. Sasa mpaka kufika hapa Tanzania, Tanganyika miaka ile, Mungu alihusika. Aliwainua watu aliowajua, akawaleta hapa kuanzisha hii huduma ambayo kwetu sisi leo ni faida kubwa sana. Inatubariki, inatusaidia, inabadilisha jamii. Unaona? Na katika miaka hii yote tangu wakati ule Mungu ametulinda. Ametulindia imani yetu, ametulindia wokovu wetu. Kwa hiyo ile misingi ambayo imetufikisha hapa na inaendelea kutuongoza, tunataka tukumbuke. Na watoto wetu wakituuliza, maana tutakapokuwa tunasherehekea watoto watasema, maana hawakuwepo, kwa nini mnasherehekea? Maana yake nini hiki kitu? Tutapata nafasi ya kuwaeleza ili wasisahau tulikotoka.
Mm.
Kwa hiyo tunasherehekea kwa sababu hizo. Ni alama ya mambo makuu ambayo Mungu alitendea na ni kigezo cha kutaka kuwafundisha watoto. Maana Mungu aliagiza akasema, utumishi huu mtaufanya kila mwaka. Ukiangalia katika historia ya Pasaka kwa mfano, ule ni utumishi ambao Mungu aliagiza wana wa Israeli wakumbuke kila mwaka.
Mm.
Akasema watoto wenu watakapowauliza nini maana yake utumishi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kumbe hizi sikukuu, hizi sherehe ni alama katika akili za watoto, zinajenga maswali katika akili za watoto kwamba wapate kuuliza maana yake nini, ili wajifunze tulikotoka.
Asante.
Asante sana.
Asante sana, Mungu akubariki.